Baraza la mitihani nchini KNEC sasa limetakiwa kuwa makini zaidi wakati wa usahihishaji wa mitihani ya kitaifa. Akizungumza baada ya kufungua chuo cha anuai eneo la Menjila katika kaunti ya Tana River, mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo Rehema Hassan amelisuta baraza hilo kwa kile alichokitaja kama kutokuwa makini wakati wa kusahihisha mitihani ya wanafunzi kutoka Tana River na ukanda wa pwani kwa ujumla. Hali hiyo anasema imewalazimu wanafunzi wengi eneo hilo kushika mkia. Somolo Wanje anaarifu zaidi.
Kwa njia safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Tana River ambapo baraza la mitihani nchini linatakiwa na viongozi katika eneo hili kuhakikisha kwamba linakuwa makini hata zaidi wakati wa usahihishaji wa mitihani mnamo mwaka huu.
Nataka kusema hata nyinyi watu wa education plus markers, musikuwe na attitude towards watoto wetu. When you are marking our papers, hebu mkuwe fair. Hebu mconcentrate mkiangalia hawa watoto wamejibu hawa maswali kisawasawa ama la. Mimi kama mama nina doubt hiyo marking zao. Because haiwezekani mimi nizae mtoto dull, basi mtoto wangu dull, mjukuu wangu dull, sijui mjukuu wake dull. No, no.
Ni baada ya kubainika kwamba asilimia kubwa vijana katika eneo hili wanapata alama za chini wakati wa mitihani ya kitaifa, hivyo basi kupelekea viongozi katika eneo hili kutilia shaka usahihishaji wa mitihani hapa nchini.
Kuna vijana hapa ambao tunakuza ambao ni werevu, lakini utakuta kwamba panapotokea matokeo ni kwamba sisi tunashika mkia miaka nenda miaka rudi. Hili ni jambo ambalo ni lazima liangaliwe kwa undani.
Kutoka hapa kaunti ya Tana River, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na tutaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.